Huu ni muda wetu ambao tutakwenda kusimama kwa ajili ya kuomba Mungu. Twende kusimama na tuombe Mungu. Tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba yetu uliye katika mbingu zenye kuinuka, tunakuwa hapa mbele zako kwa mchana huu wa leo tukikusifu na kukushukuru kwa mambo makubwa ambayo umekwenda kututendea. Wakati tulipolala usiku hatukujua kwamba tunaweza tukaamuka, lakini kwa neema yako kubwa Yesu umetujalia kuamuka na tuko wazima mbele yako kwa wakati huu wa jioni ya leo. Mungu wetu, anze pamoja nasi kipindi hiki. Bariki wale wote ambao wamekwisha kuwasili na ambao wangali njiani, wabariki vile vile ili wapate kufika katika amani na salama. Yesu, tutembelee na kutubarikia katika mambo yote kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yasafisha kabisa.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yasafisha kabisa.
Nguvu za shetani
zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa,
nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. O damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
damu ya Yesu yasafisha kabisa.
Pastor aombe Mungu kuomba msamaha.
Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu.
Oh, Yesu. Bwana wetu.
Tazama tu mbele ya uso wako Bwana, tukitambua na kujua ya kwamba hatustahili. Ni mengi tuyawazayo, ni mengi tuyasemayo yaliyo kinyume cha mapenzi yako. Kwa muda huu twaja mbele ya uso wako tukiomba uturehemu, utuoshe, utusafishe. Takasa baba aliye mahali hapa, takasa mama aliye mahali hapa, takasa vijana na watoto na kila mtoto wote wa kanisa la Neema ambayo hayuko mahali hapa kwa sababu kadhaa wa kadhaa unazozijua wewe Bwana.
Oh, Yesu. Oh, Yesu.
Inahitaji uonekane kuwatakasa na kuwasafisha. Acha ibada ya leo ikubalike, ipate kibali machoni pako.
Pako Yesu.
Kila kitu Bwana kioshwe na kusafishwa kwa damu yako. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Tunamwomba mama pasta aombe Mungu kwa ajili ya kukemea nguvu za giza na kukaribisha uwepo wa Mungu. Karibu sana kwa maombi.
Wa milele Mungu wa Israeli, Mungu wa kuita na kuitika tunainama
Ah, Yesu Kristo.
Kwa kuwa Bwana umetukuka, tunapoomba tunaonyenyekewa chini ya uwezo wako Mtakatifu. Hatutachoka kushuka na kunyenyekea chini ya uwezo wako Mungu, tukialika uweza wako na nguvu zako zipate kuja kutawala mahali hapa Na kuvunja nguvu zote za giza na kuvunja ngome zote Bwana na visukumizi mbalimbali kwa ajili ya kanisa.
Yesu Kristo.
Tunaalika uweza wako Bwana uendelee kuwa pamoja nasi na Roho wako Mtakatifu Bwana endelee kuonekana kutawala mahali hapa, sababu Bwana tukijiongoza sisi wenyewe hatutakuongoza kitu. Lakini bali Bwana Roho wako Mtakatifu akaonekana mwenye kutuongoza na kila kitu kyote Bwana kitakuwa sawa.
Oh, Yesu tusaidie.
Zaidi ya yote Bwana, tunahitaji upate kutupatia mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Mm.
Kwa jina la Yesu Kristo na tunaomba na kuamini.
Amen. Asante sana. Tunaweza tukakaa chini. Tunashukuru kwa nyote ambao umepata hii kibali cha kuwepo mbele za Mungu kwa jioni ya leo. Tunasema karibu sana na Mungu awabariki. Na vile Tunasema karibu kwa mtumishi wa Mungu ambaye amepata kibali kwa siku ya leo. Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwa hiyo ni muda wetu ambao tutakwenda kuleta shukurani mbele za Mungu. Kama unakuwa na shukurani au unakuwa na ambalo utakwenda kuambia Mungu au kanisa, tunasema karibu sana ili kuleta shuhuda au shukurani mbele za Mungu. Karibu sana.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Tushuhudie, tuone Yesu anakupenda.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Kwa wale ambao wanasema aseme kulala na kuamka ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni shukrani kwa Mungu ikiwa tuko hai sote, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tutakwenda kuombea kanisa ili kwamba Mungu alete nguvu ndani yetu kwa nyakati hizi ambazo tunakuwa nazo. Tutaomba Mama Angel aombe Mungu kwa ajili ya kuombea kanisa, Mungu alete moto wake ndani yetu. Karibu kwa maombi.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa mambo ya vita. Tunakuwa mbele za macho zako kwa mchana wa leo. Wewe unatosha, wewe unaenea, wewe ni Baba, hakuna mwingine kama wewe.
Oh Yesu Kristo tusaidie Bwana.
Tunakuwa hapa kukuonesha mahitaji yetu Baba.
Yesu unatujua, unatutambua, unajua ni nini ambayo tunahitaji.
Tunaomba Mungu lete nguvu ili zionekane ndani ya Wakristo wako.
Oh Yesu tusaidie.
Mungu lete uamsho ndani yetu.
Oh Yesu, asante sababu pamoja nasi, pamoja
Utusaidie Bwana ili tuamshe. Wewe unaelewa kulala tunalala, unaelewa wale wanalala.
neema yako iwe pamoja nasi Yesu. Tujalie katika mambo yote Bwana.
Mungu endelea kufanya kontroli ndani ya mioyo yao, endelea kuwaamsha ili wakukimbilie wewe.
Oh Yesu Kristo.
Ni wewe unatosha Mungu, wewe unaenea, wewe ni Baba wa milele, hakuna mwingine. Unastahili Mungu, wache tukuite kwa mchana wa leo, maana wewe unastahili, tena wewe unaenea. Mungu, ulete uamsho ndani ya kanisa yako, ulete uamsho ndani ya wana wako. Utusaidie Bwana, ututetee, bila wewe hatutaweza. Mungu, tunaomba nguvu zako zionekane kwa ajili yetu. Kimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe, hakuna mwingine Baba, wewe unatosha. Tunaomba uwepo wako uwe katika kanisa lako, tunaomba nguvu zako zijitukuze ndani ya kanisa lako Baba, ufanye ishara na miujiza, maana wewe unastahili, wewe unaenea, hakuna mwingine kama wewe kusipokuwa wewe.
Oh Yesu, Yesu, Yesu.
Unatosha Mungu, unatosha, unaenea kwa ajili ya maisha yetu. Wewe unatosha, kimbilio letu, msaada wetu. Utusaidie na kutukaribia katika yote mahali tunapopungukiwa. Mungu, tunaomba nguvu zako ziwe pamoja na sisi, utuzingire na kutuonekea Baba, utusaidie katika yote Bwana. Ulete uwepo ndani ya kanisa na nguvu ndani ya kanisa. Saidia wana wako Mungu, watetee, uwashughulikie Bwana, maana tunakuwa katika nyakati za mwisho. Utusaidie, utusaidie, ututetee na kuamsha mioyo ya wale waliolala. Baba, leta uamsho ndani ya wana wako. Asante kwa maana wewe unastahili, wewe utafanya kontroli na kutia kelele ndani ya walio wako, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mchana wa leo tunawaombea amani yako yaonekane mahali wanapo na kuwazingira na kuwakumbusha kurudia katika zamu yako, kwa jina la Yesu Kristo, maana wewe unastahili, hautatupungukia kamwe, utakuwa upande wetu na kutusaidia katika yote. Kupitia ile jina la Yesu Mwokozi tunashukuru hivyo Bwana, amen.
Amina. Kwa hiyo mara moja tutakwenda kukaribisha waimbaji kuleta wimbo mmoja, na baada ya huo wimbo tunaunganisha kwenye sifa na maabudu. Karibu sana.
Wanakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu. Bwana wa mabwana, umeinuliwa juu. Waimbaji Baba, kanisa zima, watakatifu mbinguni, Mfalme umeinuliwa juu. Bwana wa mabwana, umeinuliwa juu. Waimbaji wanakusifu, watakatifu wanakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Waimbaji wanakusifu, watakatifu wanakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu
mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Unastahili Bwana, unastahili kimbilio. Baba, tunaliabudu jina lako, tunakutukuza Bwana, kwa sababu hakuna aliye kama na wewe, hakuna aliye kama na wewe kimbilio. Asante msaada wangu, asante mwamba wangu, asante Shaddai. Baba, naliabudu jina lako Baba, nakutukuza Bwana. Asante Bwana, asante kimbilio, asante Jehova, asante Shaddai, asante Bwana. Pokea sifa Bwana, pokea sifa za midomo yangu, pokea sifa kimbilio kwa ulinzi wako. Unatulinda mchana na usiku, unatutendea mema, unatufungulia baraka. Baba, hakuna aliye kama na wewe. Unastahili sifa, unastahili maabudu yetu jioni ya leo, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi.
Shangilia jioni ya ndugu mpendwa.
Haleluya, haleluya. Asante Mungu wetu asifiwe sana. Asante sana, tuko wengi, hatuko wadogo mbele za Mungu, tuko wengi kabisa. Na mara moja tutakwenda kukaribisha mtumishi wa Mungu kutupa ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Tunasema karibu sana na Mungu akubariki.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko na somo tunalojifunza. Tuko na somo la kusema si mapenzi ya Mungu mwanadamu au sisi tuwe maskini. Na somo hili ni ndefu na ndio tuko tunalijifunza. Kwa hiyo hatutanyamaza na kuambia watu ukweli kwa ajili ya maneno ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa leo hatutagusa huo upande kwa sababu muda wetu umeshaondoka. Acha tuangalie jambo lingine ambalo Mungu analolitaka kunena nasi sisi ambao tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza acha nimshukuru Mungu kwa ajili ya ujio wako wewe ambaye uko mahali hapa kwa kupata fursa ya kuwa leo machoni pa Bwana. Unajua katika safari hii ya kwenda mbinguni, Biblia inasema kuna michongoma, kuna miba, kuna vilindi, kuna mambo mengi. Haleluya. Na hivyo ndivyo gisi ilivyo. Haiko rahisi kama gisi unavyoweza ukafikiria. Na jambo lingine ambalo napenda nikukumbushe mpendwa ni kwamba jisikie fieri. Ujisikie fieri kwa gisi ulivyo kwa siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usijisikie uchache. Uchache huu ambao tuko nao hauna shida yoyote ile ukiangalia ukubwa wa matokeo ya kazi ambayo Mungu amekwisha kutenda na kanisa lake hili. Haleluya. Wiki jana ndio niliokuwa ninamshukuru Mungu wiki zilizopita kwa ajili ya harusi ambazo Mungu amekuwa akibarikisha katika kanisa hili. Haleluya. Jambo lingine ambalo tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amepanua kazi yake kwa kupitia wewe na mimi. Haleluya. Wengine watajiuliza kwamba Mungu amepanua kivipi? Je, tumefungua branches zingine za kanisa Sandviken na Lili Shopping na wapi na wapi? Acha nikwambie. Yesu alipoketi na wanafunzi wake, hakuna kazi kubwa walioifanya. Ilikuwa ni baada ya Yesu Kristo kuondoka ndipo wanafunzi wake wakaanza kuichapa kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kazi haikuanza tu kwa urahisi, bali kuna jambo fulani lililotendeka ili kazi ya Mungu enende. Acha nikwambie, kazi ya Mungu ili wamitume wajikute ya kwamba wamoja wanajikuta Afrika, wengine wakaenda Asia, ilikuwa kwa sababu ya matatizo, ilikuwa kwa sababu ya ziki, ilikuwa kwa sababu ya mateso. Haleluya. Na kwa sababu ya mateso hawa watu wote wakaondoka, wakaenda wakachapa kazi za Mungu. Wengine wakaenda wanajificha kule walikokwenda, wanajificha, wakajikuta ya kwamba wanaanza kazi za Mungu. Kwa hiyo ndiyo njia ya Mungu. Sasa angalia, tangu tulipoanza kanisa hili, ni wangapi ambao wametoka hapa kwa ajili ya shida kadhaa wa kadhaa? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi ambao wametoka kwa ajili ya shida kadhaa wa kadhaa? Na zile shida wa kadhaa wa kadhaa kule ambako walienda wakifikiria ya kwamba mimi naenda kwanza nikaikale nyumbani, Mungu akawashikililia kule kule na kuwapa kazi. Mnamshukuru Mungu kwa hilo jambo, kwa sababu Mungu ni mwema. Tena acha nimshukuru Mungu kwa sababu kuna hata na wengine ambao walikuwa hata wakati walipokuwa mahali hapa walikuwa wasamini huduma yangu, walikuwa wasamini huduma ya mtumishi ya Mungu, walikuwa wasamini uchungaji wangu. Lakini leo ukikutana nao unasikia jambo pastor. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni baada ya wao kutoka ndipo sasa pale wakajua umuhimu wa huduma ambazo Mungu ametubariki. Biblia inasema ya kwamba endelea kutenda mema. Haleluya. Endelea kutenda mema. Wakuchukie, wakunenee maovu, wakunenee mabaya, wakusemee yale yasiyompendeza Mungu, wewe endelea kutenda mema, maana thawabu yako iko hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunapenda tusikie habari za wanafunzi wa Yesu Kristo. Unajua watu wengi tulikuwa waimbaji, tulikuwa Wakristo, tulikuwa wachapakazi Afrika. Acha Mungu alete waimbaji wengi na wale wanaojiita watumishi Afrika waje huko Ulaya. Maana nimekuja kugundua jambo moja kwamba Ulaya ndio komesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulaya ndio nini? Ndio komesha. Bale wenyewe walikuwa wanapita na mabiblia makanisa zaleka makambi zetu, wengi ukiangalia utakubaliana na mimi, wakifika Ulaya unakuta wanachukua njia mpaka unajiuliza huyu ndio yule aliyekuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kubaki katika mapenzi ya Mungu tangu jinsi ulivyokuwa katika kambi, tangu jinsi ulivyokuwa Afrika mpaka jinsi umefika mahali hapa. Maana sio jambo rahisi. Ulaya ndiko kwenye huko nakuta watu wanakuambia kwamba basi kuwa Mkristo ni mpaka uende kukanisa kila siku ya Mungu. Alafu huyo anayekuambia kuwa Mkristo sio kwenda kukanisa kila siku ya Mungu, sawa, muulize sasa swali ya kwamba katikati ya wiki anafanya kitu gani cha Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya kitu gani cha Mungu? Hakuna. Kama sio kushinda ku TikTok ni kushinda ku Facebook. Kama sio kushinda ku Facebook ni kushinda ku magemu. Kama sio kushinda ku magemu ni kushinda ku kazi. Kama sio kushinda ku kazi ni kushinda ku pombe. Na la mwisho mafeti. Ndio Wakristo wameikalia hapo. Wale wanaosema ya kwamba sio tu kwenda kila siku kukanisa ndio kuwa Mkristo au kufanya kazi ya Mungu sio mpaka tu kule kukanisa, wamebakilia hayo kufete hautamkosa. Haleluya. Ku TikTok hautamkosa. Lakini wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, wakamuuliza, Mwalimu, tutapata nini tukikufuata wewe? Tutapata nini tukikufuata wewe? Yesu aliwaambia wazi, akawaambia kwamba mtapata hapa duniani na mtapata na wapi? Na mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kumfuata Yesu kuna thawabu ambayo ametengeneza. Ingilikuwa kumfuata Yesu hamuna faida, Yesu angilisema. Lakini kuna sababu inayosababisha Wakristo wao wa maskini na kuona kwamba kumfuata Yesu hakuna faida, kwa sababu ya jinsi ulimwengu umetengeneza. Lakini hacha nikwambie, hacha nikufariji kwa siku ya leo, habari za wanafunzi wa Yesu. Habari za wanafunzi wa Yesu. Habari za wanafunzi wa Yesu. Baba, hacha tusome mbele ya kuanza. Tufungulie kitabu cha Marko. Tufungulie 4.
Marko Mtakatifu sura 4 na mstari wake
Anza 1 hadi 6.
1 hadi 6. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Akaanza kufundisha tena kando ya bahari.
Yesu Kristo huyo.
Wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno.
Yaani mkutano mkubwa mno ukamkusanyikia, ukamfuata Yesu.
Hata yeye akapanda chomboni,
Akaingia chomboni Yesu.
akakaa baharini.
Ndio.
Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu, kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, Akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda mbegu, nyingine zilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila.
Ndiyo.
Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Eti Yesu akaanza kufundisha tena kando ya bahari. Mara mingi maeneo za kando ya bahari ni eneo ambazo kunapatikana mara sana ni wavuvi ndio wanaopatikana kule. Eti Yesu alipokuwa akitembea akafika nafasi ambayo ilikuwa karibu ya kando la bahari, na alipokuwa pale umati wingi ukamfuata, umati wingi wa watu ukakusanyika, wakakusanyika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunajua na kuelewa ya kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Na baada ya wanafunzi 12 alikuwa tena na wengine 72 ambayo ilikuwa iko pale ya wafuasi ambao mlikuwemo na wanawake. Na baada ya pale mlikuwa tena na watu wengine ambao walikuwa wengi. Kwa hiyo umati wa watu wengi ulikusanyika pamoja na Yesu na ukamfuata Yesu mahali kokote alikoenda. Lakini hacha nikuambie kabla hatujaenda kwenye mafundisho, umati huu ulimfuata Yesu kwa sababu kadha wa kadhaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamoja walimfuata Yesu kwa ajili ya kusema wasikie mafundisho ya Yesu. Wengine walimfuata Yesu kwa ajili ya uponyaji. Wengine walimfuata Yesu kwa ajili ya kusema walikuwa hawana kitu, kwa ajili ya njaa, Yesu akawalisha, wakaanza kwenda na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wote, kila mmoja alimfuata Yesu kwa ajili ya shabaha lake mwenyewe. Sasa swali ni kwako wewe ambao uko mahali hapa, na kila mmoja wewe unayenifuata kwenye YouTube na yule atakayetazama ibada, ujiulize moyoni mwako, wewe unamfuata Yesu kwa ajili ya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unamfuata Yesu kwa ajili ya nini? Wamoja walimfuata na Yesu akawaambia, kwa baada ya Yesu kuwaponya wakamfuata wakasema, Mwalimu, nitaenda nawe. Yesu akamwambia, hapana, usiende nami, uende ukashuhudie makuu ya Mungu. Je, wewe uko muwale ambao haupaswi kumfuata Yesu bali unapaswa kwenda kushuhudia? Ama wewe huko katika huu umati wa watu ambao umetajwa hapa kwa ajili ya kumfuata Yesu? Lengo lako kumfuata Yesu ni nini? Je, ni kwa ajili Yesu alikupenda akakukomboa? Je, ni kwa ajili ya uzima wa milele au ni kwa ajili ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Eti walipomfuata Yesu kwa sababu kadhaa wa kadhaa, nini kilichotokea? Angalia, wakati Yesu alipokuwa akisulubiwa, alijikuta anasulubiwa mwenyewe, alijikuta wote waliokuwa wanamfuata wamemwacha. Yawezekana maisha mwako unapomfuata Yesu unaweza ukajikuta ndugu wakakuacha, ukajikuta baba yako akakuacha, ukajikuta mama yako akakuacha, ukajikuta hata mchungaji wako akakuacha. Neno moja nataka kukuambia tu ni kwamba Yesu asikuache. Sema amen. Yesu asikuache. Walipokusanyika akawaambia ya kwamba ufalme wa mbinguni unafananishwa na mpandaji aliyepanda mbegu zake. Mpandaji aliyepanda mbegu zake. Eti akachukua mbegu zimoja akazirusha, akaenda anapanda. Unajua kule kwetu kwa wale waliopanda mpunga zaidi sana, mpunga na ngano, ndio kuna watu wengine ambao mpunga na ngano huwa wanasimama wanakuwa wanarusha tu hivi, wanarusha hivi Kule kunyomba kazi ikikuwa mingi, wakati unapopanda mahekta na mahekta za mpunga, itakuwa vigumu kwenda unachimba kashimo bamoya uende unatiatia hivi. Hiyo inakuwa kazi ya kupanda mpunga wakati unakuwa uko na kashamba kadogo. Lakini ukiwa na shamba kubwa, mpunga wanakuaga tu ni kurusharusha, kumwaga mwaga tu, unamwaga mwaga, unamwaga mwaga. Zikisha hota ndipo sasa unaanza jua ya kwamba utatoa haka, utatoa hivi, utoe hapa, utoe hapa, uende ndio kusema nini? Kupandikiza nafasi nyingine. Si ndio hivyo walimaji? Haleluya. Ndivyo jinsi mpandaji anavyofanya. Na mpandaji anapofanya jambo hilo huwa hajui ya kwamba ni mbegu gani zitakao kwenda kuangukia kwenye udongo, ni mbegu gani zitakao kwenda kuangukia kwenye mawe, ni mbegu gani zitakao kwenda kuangukia kwenye hakuna udongo, kwenye hakuna maji, ni mbegu gani zitakao kwenda kuangukia nafasi asiyostahili. Yeye kwake anakuwa ni kupanda tu. Unajua mpendwa, katika kazi ya Mungu kuna mbegu tunazozipanda. Haleluya. Kuna mbegu tunazozipanda. Tuendelee na kupanda mbegu. Ile mbegu inaweza kwenda kuangukia kwenye udongo mzuri, inaweza kwenda kuangukia kwenye mdongo mbaya, inaweza kwenda kuangukia kwenye nafasi pote pale ambapo ile mbegu itakwenda kuangukia, havikuhusu. Kikubwa wewe ni kwamba umefanya nini? Umepanda mbegu. Haleluya. Umepanda mbegu. Sasa swali kwako, ni mbegu ya aina gani unayoipanda? Haleluya. Je, unapanda chuki? Je, unapanda majivuno? Je, unapanda kadharau? Je, unapanda matusi? Je, unapanda kiburi? Tamaa ndio unapanda. Haleluya. Unapanda nini? Kile unachopanda ndicho utakachovuna. Si ndio hivyo? Usitarajie kuvuna maharagi nafasi ambapo umepanda bangi. Tuendelee kupanda mbegu. Endelea kupanda mbegu. Ile mbegu yote isipoota, endelea kupanda mbegu. Eti akapanda mbegu, na baada ya kupanda mbegu, mbegu zimoja zikakwenda kuangukia kwenye mawe. Iko sawa vile muzile mbegu zenye Mungu alipandaka tukingaliki Afrika mwa ile shida, zilikuwa hazijapataga nafasi ya kuangukia. Zilikuwa hazijapataga nafasi ya kuangukia. Hivi yawezekana ndio zinaanza pata nafasi za kuangukia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Zinaanza pata nafasi ya kuangukia. Sasa swali inaweza kukusaidia ni kwamba, je, wewe ambaye ni mmojawapo wa zile mbegu ambazo zilipandwa, umeangukia wapi? Umeangukia miba? Maana zile ambazo tunashuka tushuke kidogo. Inasema eti akipanda mbegu nyingine iliangukia kando ya mbegu, iliangukia kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Mbegu zimoja mkuzipanda zilikuja zikaangukia kando ya nini? Kando ya njia, ambazo wandege walikuja wakazila. Na mbegu zingine zikaenda kuangukia kwenye mawe, zikaanza kuleta mizizi, ambapo zilipoanza kuleta mizizi zikakosa kwenye mizizi itaingililia, zikanyauka, zikafa. Mbegu zingine zikaenda kuangukia kwenye miba, miba ikaichoma choma, zikashindwa na kuota, zikanyauka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusikie sasa tafsiri ya mfano huu. 15, soma kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia 13. Akawaambia hamjui mfano huu?
Akawaambia, hamjui mfano huu?
Basi mifano yote mtaitambuaje?
Mtaitambuaje mifano yote? Mtaielewaje? Mpaka yeye mwenyewe mwenye kujua kuelewesha aeleweshe mifano ile.
Mpanzi huyo ulipanda neno.
Mpanzi huyo ulipanda neno, neno la Mungu hilo.
Hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno.
Eti wakati neno linapopandwa kunakuwa watu ambao wako kando ya njia, yale ambayo ile mbegu ambayo ilianguka kwenye njia ndio wale watu ambao wanapewa neno ambalo linakuwa limefikia ndani ya njia.
Na wakisha kusikia,
Na wakishasikia neno likitoleka, wanapolisikia, wakishalisikia wanakuwa kama vile Wakristo, wanaonekana kama vile Jumapili ingine hawatachelewa, wanaonekana kama vile kule kwenye maTikTok, kule sehemu zingine ambazo hazimrudishi Mungu utukufu, hawatazithamini.
mara huja shetani
Lakini shetani akiwajia tu anawaambia tu ya kwamba si kesho ni siku ya Mungu, basi ukichelewa kesho siku ya Mungu kuna tatizo, hakuna shida, utaenda wiki ingine.
akaliondoa lile neno,
Shetani anawachia, anawaambia hivyo. Kisha
Kisha rudia tena hapo juu.
Rudia shetani.
Shetani akaliondoa lile neno lililopandwa moyoni mwao.
Shuka.
Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miiba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno mara kulipokea kwa furaha.
Wanafanya nini? Eti alafu kuna wengine ambao wale wa kwenye miba wanapokea neno la Mungu kwa furaha, wanajifanya ya kwamba maraba ndio wanampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini ila
ila hawana mizizi ndani yao,
eti wakifika tu Sweden, wakifika tu kwenye maziwa na asali, wakifika nafasi ambapo umeme hauzimikagi tena, wanafanya nini?
bali huduma muda mchache.
Lile neno la Mungu ndani yao linakuwa la muda mchache. Linakuwa ni kwa sababu pengine tulikuwa mshida, ni sababu pengine ulikuwa unakosa chakula, unaona hauna cha kufanya mkambi, ndio unaenda kumulima. Lakini baada ya kuona unafika nafasi ya cha kufanya, eti mizizi ya neno la Mungu inakuwa haizami ndani yako. Watu wengi, ndio maana nimesema ya kwamba Wakristo wengi kwanza tumekuwa wavivu wa kusoma neno la Mungu. Unajikuta neno la Mungu hata kuwiki unasoma Biblia mara ngapi? Hauna hata muda wa kusoma neno la Mungu. Unajikuta neno ndani yako linakuwa limepunguka. Neno ndani yako linakuwa limepunguka. Lakini mpendwa, ujue ya kwamba hata mbegu ilipopandwa, kuna mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Acha wewe uonekane kuwa miongoni mwa ile mbegu iliyopandwa katika udongo mzuri. Usingelikuwa wa kumtafuta Yesu wakati shida inakutafuta, wakati shida inakukaribia, ndio unajua kuna kuaga Yesu. Yesu akikumalizia hiyo shida, shida yako inaisha, unakuwa ya kwamba hana tena umuhimu ndani yako. Unakuwa wakuja kukanisa wakati uko mshida, unakuwa wakuja kukanisa wakati unahitaji msaada, unakuwa wakuja kukanisa. Na wengine wanakuja kukanisa kisa tu watu wawaone gisi wamevaa, gisi wamependeza. Wengine wanakuja kukanisa ili pengine akifa wamuzike kwa heshima, wa kanisa imuzike. Wengine wanakuja kukanisa pengine tu kwa sababu ya kusema ajifiche ndani ya kanisa. Haleluya. Ajifiche ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Mpendwa, jifanye kuwa udongo mzuri. Jifanye kuwa udongo mzuri. Mdogo mzuri ni yule ambaye anaandaa neno la Kristo ndani ya moyo wake. Neno la Kristo likizama ndani yako, hauna haja ya mambo ya dunia ya kupeleke gisi yapendavyo. Hauna muda wa dunia Ikusumbue, kwa sababu neno la Mungu li ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Eti neno la Mungu, ile mbegu ndio neno la Mungu ambalo likiota kwenye udongo, likianguka kwenye udongo mzuri, litaota, litatengeneza mti, na baada ya kutengeneza mti, ule mti utaleta matawi, na baada ya ule mti kuleta matawi, utaweka nafasi au nyumba kwa ajili ya ndege. Ndege zitapata nyumba, ndege zitapata nafasi ya kupumzikia. Na sio tu hivyo, hata sisi wanadamu tutapata nafasi ya kwenda kuegamia, kivuli kitakuwa kimepatikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu, acha wanadamu wapate kimvuli kwa kupitia wewe. Sema amen. Haijalishi ya kwamba wataikaa pale muda mrefu kiasi gani, lakini wapate kimvuli kupitia wewe. Haleluya. Wapate kimvuli kupitia wewe. Kwa kimvuli, kuikaa chini ya kimvuli, hayo sasa ni mapenzi ya mtu mwenyewe. Ndio anaamua hii kivuli kiko mzuri, nikae muda mrefu kiasi fulani, nikae hapa kwanza nipumzike vizuri, nipate nguvu vizuri, niondoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu afanye kila mmoja aliye mahali hapa na wote watakaotusikia kuwa mbegu nzuri ambayo itakayoanguka kwenye udongo mzuri, ambayo itakayozaa matunda, matunda yatakayokula kila mmoja, na kila mmoja atakayekula matunda yale apate kubarikiwa kwa kupitia wewe na mimi ambao tuko mahali hapa kwa siku ya leo. Acha Mungu atubariki kwa neno lake. Amen.
Asante Yesu, asante Mtakatifu kwa neno lako la uzima ambalo tunaipokea kwa jioni ya leo Bwana. Ibariki iwe mbegu njema ambayo itakwenda kuota ndani ya maisha yetu Bwana, na tupate kuwa na kivuli kilicho chema Bwana. Yo bariki mtumishi wako ambaye amekwenda kutoa Yesu amepungukiwa, mjalie neema na baraka Yesu Bwana, muongezee na siku nyingine Bwana tupate kupokea kingine kilicho chema. Asante Yesu kwa jioni ya leo, maana umekwenda kutusalimia na kutupa maneno yako mazuri yenye kutusaidia katika kila mmoja wenu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tunashukuru sana kwa mtumishi wa Mungu kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa jioni ya leo. Mungu akubariki sana. Na pia tunashukuru kwa nyote ambao mlioshiriki ibada hii. Mungu awabariki sana. Na kama unakuwa na ambacho utakwenda kumtolea Mungu, tunasema karibu sana na kutoa kwa muda huu. Mtolee Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Tolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. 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 Kwa hiyo tutakwenda kuombea sadaka hii. Mungu mzima, nakushukuru kwa zaka hii ambayo watumishi wako wamekutolea. Bariki mikono yao na mahali ambapo umetoka. Mungu pabarikiwe na wewe, na wale ambao wakupata wabariki, wapate kupata siku nyingine na wakutolee. Na mahali ambapo sadaka hii itachungwa Bwana, pasifike nondo wala kutu, Na zaidi ya yote Mungu, roho zetu ziwe sadaka takatifu mbele yako, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Asante sana. Kwa hiyo tunasema karibu kwa matangazo. Kama mtumishi unakuwa na tangazo, nasema karibu kutupatia matangazo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hatuna matangazo mengi isipokuwa tu ni kwenda kuhimiza kila mmoja, jamani, wakati Mungu anapokubariki unakuwa unamkumbuka. Kama jinsi maandiko matakatifu yanavyosema, si vizuri kwenda katika nyumba ya Bwana mikono wazi. Haleluya. Kwa hiyo sadaka yako unayoitoa inatusaidia. Ona leo tuko na ngoma nzuri. Janvier hakukuwa na haja tena ya kusukuma sukuma, sukumeni wakati tunaimba. Haleluya. Eti Janvier ilikuwa inatembea. Ilikuwa inatembea. Iko sawa. Kwa hiyo tunahitaji pia tukuwe na kitari pesi. Inahitajika itengeneze, hapana itengenezewe, tununue mpya kwa sababu ishapasuka sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na isitoshe eneo hii ni yetu. Eneo hii ni yetu. Fikiria, nikuulize swali moja. Wewe unaikaa ndani ya nyumba, alafu mule ndani ya nyumba unajikuta ya kwamba wewe mwenye nyumba hakuna chochote chenye unalipiaga, ni mtu mwingine ndo anakuja kukulipia. Unaweza ukajisikia hai. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini mtu mwenyewe ana utu ndani yake, lazima asikie vibaya. Na ndio maana hata kama sisi wengine Försäkringskassan na sosiali wanatulipia, haiko kusema eti tunapenda hivyo. Tunatafuta gisi uwezekanavyo tupate makazi juu tu tunajilipia wenyewe. Haleluya. Na ndio maana tukilijikaza wapendwa, kuwa tunatoa ili tujikute ya kwamba gharama ya kanisa hii tunaifanya sisi wenyewe. Haleluya. Inakuwa inashangaza, tunafanya mafete za watoto, tunafanya mafete yetu, tunaenda kuma restaurant, tunaenda wapi, lakini tunakuwa tunashindwa hata kumtolea Mungu. Alafu tunatarajia Mungu atubariki. Kwa hiyo tujikaze kuwa tunamtolea Mungu, kumkumbuka kwa kidogo kwa yale yanayotubariki. Wiki kesho na baada ya wiki kesho tutakuwa na Fili mahali hapa, na tuendelee kukumbuka kumwombea baba yake ya Fili, kwa maana hali haiko nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnapoomba maombi muendelee kukumbuka kuombeana, na tuendelee kuwajulia hali watoto wote wa kanisa la Neema ambao hawakupatikana siku ya leo, kama vile Mama Merciana ana muda mrefu hapatikani, naenda kumjulia hali. Kuna Anuarite kijana alikuwa mgonjwa hii wiki, sijui alijizuia na nini. Kuna Yakobo, kuna Bushiri na mke wake, kuna kuja Mama Jane na familia yake. Kwa hiyo tuwajulie hali katikati ya hii wiki. Bwana Yesu asifiwe. Au ambao nimetaja ndio watoto wa kanisa la Neema ambao wamesha wako katika vitabu vya kanisa la Neema. Na marafiki zetu wale wote ambao huwa wanaingia mahali hapa ambao bado hawajakuwa katika vitabu vya kanisa la Neema, nao tuwajulie hali, itakuwa imependeza na Mungu atubariki. Amen. Basi acha tusimame tufunge ibada yetu ya siku ya leo kwa maombi. Baba Mungu wa kuita na kuitika, tazama tunasema asante kwa kibali hiki cha kuturuhusu tuwe mahali hapa kwa siku ya leo kwa ajili ya kukuabudu na kuhimidi na kuinua. Kadhalika na uchache wetu Baba, tunaendelea kulisante jina lako kwa sababu makuu na maajabu unayoyatenda katika maisha yetu yatosha. Najua ya Bwana ya kwamba hata wewe mwana wa Mungu kuna waliokufuata Kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya uponyaji na kwa ajili ya mengine. Hivyo hivyo hata kanisa hili Bwana lilipata watu ambao waliowafuata kwa ajili ya matatizo, kwa ajili ya kuwaonyesha maofisi, kwa ajili ya tuna wazungu, kwa ajili ya sababu kadhaa wa kadhaa. Na mwisho wa siku ulipoenea Bwana, walikuacha. Acha nikushukuru kwa sababu sisi hatuja kuacha. Sisi ambao tuko mahali hapa na wengine ambao hawakufika kwa siku ya leo, hatuja kuacha Bwana, na hatujaiacha kanisa hili ya Neema. Hivyo Bwana, wiki hii tunayokwenda kuianza, acha iwe wiki ya amani na baraka, wiki ya mafanikio, na zaidi ya yote utupe kazi zilizo nzuri, kazi zitakazotufanya Bwana tusikuache. Kwa jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi, naomba na kuamini. Amen.
Amen, amen, amen.
Twende na amani ya Bwana.